Na sio Azizi, hata Faisali ukienda kumwangalia mchezaji anatumika sana msimu mmoja, msimu unaofuata hawezi akakupa kitu kile kile. Yaani wasiwasi wangu mimi ndio upo hapo kwa Yanga. Alafu mechi ya Yanga ni mechi zake, kundi lake ni mechi zake nyingi zinakuwa ni za visasi. Si umeelewa? Alafu mbaya zaidi Yanga hapa ametoka tayari akashajeruhiwa, amefungwa. Umeona, amefungwa na Hilal Omdurman hapa hapa. Kwa hiyo umeona wale wachezaji unakuwa wamefanya nini? Wanacheza kwa tension kubwa. Je, tukipoteza na hii mechi huko itakuwaje? Sasa mchezaji akishacheza kwa tension kubwa huwa mara nyingi anakuwa hana maamuzi ya busara. Ogopa sana mtu anayecheza ambaye ana kitu cha kupoteza. Huwaga anacheza vizuri, anakuwa bora zaidi kuliko yule ambaye anacheza akiwa na mategemeo fulani. Kwa Yanga wamekwenda kule, wanatakiwa wakapambane at least wapate kuanzia sare. Lakini akija akifungwa tena, Yanga na uhakika na TP Mazembe tena anaenda away. Anawezekana Yanga ndo akamaliza mashindano kule kule Kongo.
Wewe unasema Yanga anamaliza mashindano.
Anaweza akamalizia mashindano Kongo kwa sababu akipigwa tena na Kongo, tafsiri yake atakuwa amebakisha nini? Amebakisha mechi ngapi? Mechi tatu. Alafu una pointi. Sasa mechi tatu zote unaweza ukashinda zote tatu.
Kwa tafsiri hiyo unaongea, inaonekana nako engineer kumfukuza mwalimu Gamondi nako alikosea.
Engineer alikosea. Mimi nilishaongea kwamba Yanga viongozi wao wamekosea. Umeelewa? Kwa sababu Gamondi mimi nilikuwa namchukulia kama tochi na niliwaambia Yanga kwamba hii mnaenda kupoteza tochi. Gamondi ni tochi yenu, ndio alokuwa anawamwelekea mchezeje, awe mchezeje au mchezeje. Angalia kama hii mechi waliocheza hapa. Zimekosekana mbinu za mwalimu tu pale, kwa sababu huyu mwalimu wa sasa hivi mbinu zake ni sio bora. Hana mbinu nyingi kwa sababu ndio kwanza anacheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ana ule ujasiri au zile techniques za kuzitumia kimataifa. Ina maana amezidiwa na Ibenge katika mbinu. Umeelewa? Kwa hiyo lakini kama angekuwa Gamondi ile mechi, labda Ibenge angepata sare, lakini asingemfunga Gamondi 2-0 hapo, ingekuwa ngumu sana. Kwa hiyo alifanya kosa kubwa sana kumuondoa Mr. Gamondi. Alafu sababu zenyewe ni za kijinga. Sababu eti kwamba umefungwa na Tabora au umefungwa na Azam. Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira kupotea. Leo unapozungumzia Real Madrid ishapoteza mechi takriban 5.
Wewe unamwona
Man City kapoteza mechi 5 mfululizo. Wewe umeona Guardiola kaguswa? Sasa sisi vilabu tunavipeleka wapi? Kwa hiyo hilo ndio kosa kubwa alilofanya Yanga. Kwa hiyo Yanga msimu huu timu yao wameibomoa wenyewe. Yanga wamegeuka kama vile, yani tuseme, yani wamewaiga kama wamewaiga Simba msimu wa mwaka jana. Simba mwaka jana tulimfukuza Robertinho kwa sababu tulifungwa mechi moja tu ya dabi. Lakini mwisho wa siku tuliona amemleta Benchika, Benchika ameshindwa kucheza robo finali na nani? Na National Al Ahly. Kikosi kile kile kile, lakini alishindwa kupambana nacho. Kikosi kile kile alichokitumia nani? Alichokitumia Robertinho akapata sare mbili home and away na National Al Ahly, akatolewa kwa kanuni kwenye mashindano ya African Football League. Hatua ya robo finali hiyo hiyo, lakini kikosi kile kile tena kina maongezo mengine mapya, lakini alishindwa Benchika ukitumia kucheza na National Al Ahly, tukapigwa nje ndani.
Sasa Haji Beast nani, unaona Yanga wakigombania ubingwa wao wakiutetea msimu huu?
Msimu huu ubingwa Yanga asahau.
Hata FA.
Nakwambia FA liwe kombe la ligi Yanga asahau. Angalia hata ile mechi ya ligi alivyocheza na Simba. Umeelewa? Simba hakufungwa na Yanga, Simba tumefungwa na Kayoko. Kayoko ndio aliyofanya nini? Aliyotufunga sisi. Katunyima penalty tatu na goli letu amefanya nini? Amekataa. Na goli lenyewe la Yanga hakufunga mchezaji wa Yanga, amefunga mchezaji wetu ambaye ni Kijili. Kwa hiyo ni mistake tu ndogo ndogo za marefari pamoja na mchezaji wa Simba ndio zilizopelekea Yanga apate point 3, lakini Yanga hana uwezo wa kuifunga Simba kwa sasa.
Sasa tukiangalia msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe anadai kwanza huko amefanyiwa figisu japokuwa amezivuka huko Algeria, na kingine anaongea sana kuhusiana na anajiita bilionia baada ya nyie kumpiga final Sunderland ya bilioni 3. Unaona ni sawa hiyo?
Hili swala la figisu ni uongo. Umeona, mechi za away zina game plan yake. Kama ukiweka game plan yako mtu anakufanyia vipi figisu? Unafanyaje figisu kabla hujaingia uwanjani? Hizi figisu nje za uwanja unaweza ukaziepuka. Za ndani ya uwanja ndio uweze ukaziepuka kwa sababu ile marefali wanaweza wakaamua wakakufanyia chochote. Lakini za nje ya uwanja ina maana ni Yanga wenyewe ndio wenye matatizo. Uongozi wao ndio una matatizo, haujui jinsi gani ya kuzielekea game za nini? Za away. Hivi kwa mfano mechi bado siku 3 4 5, umepeleka watu wako kule. Wameenda wameandaa hoteli, wamefanya yani each and everything. Hoteli ya kufikia wapi, mtashuka uwanja gani, waandae magari, waandae kila, mbona national matimu makubwa haya yanakuja hapa yanaandaa kila kitu chao, hawachukui vitu vyako.
Tunawacheka hadi wamekuja na mapipa.
Umeelewa? Tunawacheka. Lakini ile yote ni game plan kwamba tunaelekea kucheza na Simba.
Au tunaenda kucheza na Yanga. Yanga wana tabia gani? Wanakusomeni, wanajua kabisa. Kwa hiyo wanakwepa zile hujuma, hujuma zinakwepeka. Lakini wewe umekwenda pale, umeletewa magari umepanda. Sasa utasema umefanywa hujuma na wakati wewe mwenyewe ndio umeyapokea yale magari umepanda. Ulishindwaje kupeleka watu wako wakatafuta magari? Unakabidhiwa kiwanja cha mazoezi unaenda unakitumia. Ulishindwaje kupeleka watu wako wakatafuta viwanja vya mazoezi? Si umeelewa?
Kwa hiyo na swala la bilioni 3 kupigwa faini na Sunderland kutumia barua kutokana na kuichafua brand yake, unaona ni sawa?
Ile ni sawa kwa mwenyewe Sunderland alivyoona, lakini mimi ndio maana tulimuomba radhi Sunderland. Mimi mtu wa kwanza kumuombea radhi nani? Ally Kamwe. Aachane naye tu Sunderland. Kwa hiyo hayo maswala ni maswala ambayo ya kibinadamu, yule ameteleza, basi Sunderland ameshafanywa makosa na watu wangapi? Anatakiwa msamehe tu kama kijana wake, aachane naye.
Nao wakalipa kwa Ahmed Ally na wakataja 10. Wakasema ni bora 3 yao baki nayo warudishie 7, Ally Kamwe awe bilionea.
Unajua hizi scenario ni scenario mbili tofauti. Simba hawakumshtaki Ally Kamwe. Ally Kamwe ameshtakiwa na Sunderland. Lakini Yanga wao wamelipiza kwa kumshtaki Ahmed Ally. Sawa eh? Ina maana wameshtaki Simba. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, na wamefanya hivi ili kufanya compensation, yani kuneutralize nini lile swala. Na Azam nao wamemshtaki nani? Ally Kamwe. Kwa hiyo Ally Kamwe ana kesi mbili, bilioni 20. Kwa hiyo kama akipata haya, Simba amelipa bilioni 10, kamlipa 3 Sunderland, kabakia na 7. Kule anatakiwa alipe 20. Ataendelea kudaiwa ngapi? Kwa hiyo ni vitu, ni propaganda tu.
Baadaye atafute kesi nyingine tena kumbambikiza mwingine.
Yaani hivi vitu wanatakiwa waachane navyo, wanatuharibia mpira, wanatuharibia mpira, wanatuharibia ligi yetu, kwa sababu haya mambo yanafika mbali kimitandao. Dunia nzima wanafanya nini? Wanashuhudia hivi vitu. Kwa hiyo tunauzalilisha mpira wetu wa Tanzania.
Na wajaribu mpira. Na ya mwisho, naona Ricardo Momo aliahidi kwamba yeye atamsaidia Prince Mpumelelo Dube ili arudi kwenye fomu yake, na anadai kuna vitu anafanyiwa sio sawa. Kwa hiyo wewe unaona mchambuzi Ricardo Momo, mtu wa mpira Ricardo Momo, kuna uwezekano kweli wa kumsaidia Dube au ni Dube unasema ndo wachezaji ambao wametumika muda mrefu, umri umeenda, kwa hiyo uwezo umeisha?
Mimi sikupata muda wa kumtafuta Ricardo Momo, angemsaidia kivipi? Kwamba amelogwa, ni ushirikina au ni nini? Dube anatakiwa apate mwalimu wa saikolojia. Awe counseled, waende kwa wataalamu wa counseling and guidance, ndio Dube anaweza akarudi mchezoni. Hivi vitu viliwakuta watu wengi. Sadio Mane misimu kama mitatu nyuma kilishawahi kumkuta wakati uko Liverpool, alipotea kabisa, lakini watu wa saikolojia walifanya kazi akarudi mchezoni. Mbappe nayo imemkuta hiyo, iko Real Madrid. Kwa ni vitu vya kawaida. Cristiano Ronaldo ilimkuta wakati anaenda PSG. Kwa ni vitu vya kawaida sana. Wanachotakiwa Yanga watafute wataalamu wa psychology wakae naye chini yule mtoto ili wamweke sawa, kwa sababu wao wenyewe Yanga ndo wanamuongezea tension. Kwa mfano kama ile mechi hapo walimpa yeye ndo awe nani, awe mgeni rasmi wa ile mechi. Ile ndo imezidi kumuongezea tension na ikamharibu, akashindwa hata kureceive mpira wala kupiga chenga, akawa anaanguka mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo wao wenyewe ndo wanazidi kumharibu Dube. Kwa hiyo hajalogwa na mtu yoyote. Azam hawana muda wa kumloga Dube, wala Simba hawana muda wa kumloga Dube. Kwanza wanamlogaje?
Wape neno moja mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba ninachowaambia, tuwe na timu yetu morali. Tuelekee Nigeria kimoyo, kiroho. Sawa, tuwaombee dua wachezaji wetu na tuombe dua, tumombe Mwenyezi Mungu ajalie timu yetu ili tuweze kupata nini?
Wape neno la mwisho Yanga mashabiki.
Yanga mashabiki wao wanatakiwa wajiandae kisaikolojia. Msimu huu sio msimu wa kwao. Wawe watu wa mpira na waongee uhalisia ili rais wao aweze kuiboresha nini? Kuiboresha timu yao. Dirisha dogo linakuja ili waweze kufanya usajili uliokuwa bora, waweze kuitengeneza Yanga iliyokuwa bora, kwa sababu mimi naamini Yanga ikiwa bora, Simba nao ndio itaendelea kuwa bora zaidi.
Asante sana.